Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Taka, mambo vipi?
Yo, kama kawaida, kama bomba, kama dawa, nipo kama kawaida.
Kitambo ndugu yangu. Hamuonekani.
Tupo tunaonekana sisi hapa wana Yanga kama jaa, tunajaa tele, tuko full mzuka.
Walisema mmeanza kupungua pungua nyama eti kisa Yanga ilikuwa haichezi. Kweli?
Na kweli kama Yanga waicheze kweli, unapungua pungua, unaona mpaka raha haipo ndani ya Tanzania, raha inapotea. Unaona kuna mechi zilikuwa zinapitikana lakini hazieleweki kama ni mechi gani. Leo ndio unaona burudani sasa.
Kuna viporo vimeliwa hapa kati, watu wamemaliza viporo vyao, sijakuona kweli yani.
Kiporo sio mechi, kila siku kiporo unapasha sumbuka tu. Inatakiwa ucheze mechi. Mechi nyama ya kuiva ndio inaliwa hiyo.
Viporo?
Sio mechi, sio nyama za mafuta. Si atule viporo sisi. Utakula, ukikula kiporo unakuwa huna akili.
Ukila viporo?
Ukizoea chakula kiporo kila siku asubuhi, ugali wa kiporo, akili yako inakuwa inacheza kidogo hivi.
Kweli?
Inatokea kule vitu vya moto moto.
Sawa. Jimmy, ratiba ya bodi ya ligi inasema mechi tatu zimesalia. Yaani mna mechi tarehe 15, mna mechi ya Mbeya dhidi ya mna mechi ya Prison, lakini pia mna mechi ya Dodoma Jiji mmalize msimu. Lakini nasikia wengi mnasema kwamba zimebaki mechi mbili tu hapa. Niambie na wewe, unaona mechi ngapi hapa?
Mimi nasema hivi, iwe mechi tatu, iwe mechi mbili, yoyote yule atakuja mbele yetu tunapasua. Sasa kwa taarifa yenu, mimi sitaki ile kauli ya kusema hatuchezi.
Wewe unasemaje?
Mimi nataka tucheze ili tuwapasue vizuri.
Wewe unataka mcheze?
Yes, ili tuwapasue vizuri na tuwapasue na hasira. Kwa sababu tutakuwa na hasira double. Sijui unaelewa? Mimi nataka tucheze. Kwa sababu tukicheza tutawapasua.
Au
Sisi tutaonesha tayari kwa sababu kamati ya mpira ndio ilikuwa na shida, lakini tuliwaonesha sisi tukogopa Simba. Ile kauli yako nasema mtaleta timu mlete timu. Sisi tunaweza leta timu muda yote, tuwaogope lakini tutapatia heshima ya mpira iko vipi? Heshima kwa mashabiki iko vipi? Sasa mimi nasema kwa hizi tucheze, alafu tuwapasue sasa hata kesho akitaka sasa. Na ile tarehe yao walipeleka TFF kama TFF, mimi naona kama ni mbali.
wewe hutaki tarehe 15?
Bora waisogeze. Bora waisogeze. Bora irudi mbele.
Wewe unawataka kumbe.
Yaani nawataka tena muda wowote ule. Nawataka muda wowote. Tena mimi nawataka kote kote pawili. Nawataka huku huku kwenye FA, nawataka pia kwenye ligi.
Kwenye FA, kwenye ligi.
Niwapasue, alafu watajua sasa kama ni miaka mingapi hawajawahi kunifunga.
Au wewe ile kauli ya kusema kwamba mnamuogopa Mpanzu ndio maana hamtaki kucheza inakuuma sana eh?
Watu kama kina Mpanzu wale sisi hatuwezi tukastuka watu kama kina Mpanzu. Unajua nyinyi mnastuka stuka watu kina Mpanzu. Sisi watu kina Mpanzu wale mambio mbio ni watu kama kina Kisinda tulipita nao kitambo tu.
Kumbe
Yaani ule Kisinda ndio mfananishe na Mpanzu. Sijui unanielewa?
Kisinda yule.
Kisinda ndio mfananishe na Mpanzu. Kwa sababu kuna mbio mbio ndio ziko pale tu. Hizo mbio mbio ni za Kisinda tulizoea kwa Kisinda zile. Sasa leo niambie mtu kama professional, mtu kama Pacome Zouzoua.
Huyu hapo huyo Pacome mwamba.
Pacome Zouzoua, hein? Mon frère, c'est comment? Ça va? Tu vas bien? Unaona kama Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua njoo watu wale mapro, uko unaona kina Aziz Ki, unaona kina Max Nzengeli, uko unaona kina Clemence Mzize, yani ikitoka yule nani? Ikitoka Clemence Mzize, ikitoka nani, ikitoka no Dubelele.
Duke nani? Prince Dube. Dube huyo hapo.
Yani ikitoka nani huyo striker wa Tanzania huyo?
Nani Mzize kitoka?
Hapana, mwenyewe anacheza Ulaya, Samatta inaingia.
Mbwana.
Ikitoka bwana Samatta inaingia Mzize hapa Tanzania.
We bwana we. Kumbe Mzize ni Mbwana Samatta mwingine.
Hakuna kama yeye. Na kama unataka tena umuite sasa Didier Drogba kwa nguvu kwa kila kitu.
Unaweza.
Yanga bingwa.
Sawa bwana. Kwa hiyo mnataka mniambie safari hii mnajitangaza ubingwa mapema kabisa.
Yanga bingwa. So umesikia bosi mwenyewe aliongea. Ulisikia si Yanga bosi aliongea, GSM mwenyewe. Ukimuuliza kauli yake anakuambia tu Yanga bingwa. Ukimuuliza Ers, mon president Ers.
Nyinyi hao. Kumbe naye wananchi.
Mwananchi tena damu.
Mimi nikaona red red nikajua wewe. Mambo vipi?
Aisee, mambo poa, nashukuru sana. Tangu mimi nizaliwe mpaka nafikisha miaka hii sijawahi kuona Yanga inakuwa nzuri hivi. Sasa hivi Yanga imekuwa nzuri sana.
Toka uzaliwa hujawahi kuona Yanga inakuwa nzuri hivi.
Yaani tangu nizaliwe mimi mwaka 50 mpaka sasa hivi na miaka 70 sijawahi kuona Yanga inakuwa nzuri hivi. Hii Yanga ya engineer sasa hivi imekuwa balaa.
Kipi imekufanya uione ni bora?
Max kanifurahisha. Huu mpira huyu Max anunuliwe gari ambayo lingili sasa. Kikosi cha Yanga chote kwa sasa kinunue magari ambayo yangili sasa. Sasa hivi Yanga inapiga pasi. Yanga tamu, isipo kufurahisha kwa magoli mengi inakufurahisha kwa pasi. Nini tunachokitaka wana Yanga? Hii sasa hivi ndio Yanga.
Wao wanawindwa sana ndio maana ule magari ya Swengeli sana.
Tena kwa hiki kikosi cha Yanga kinavyopiga mpira tuna maadui. Kila mchezaji wa Yanga anunuliwe gari ambayo lingili sasa. Sasa Aziz Ki anunuliwe Bugatti.
Anunuliwe nini?
Bugatti, gari ambayo lingili sasa. Tena na mabouncer zaidi ya milioni. Hii ndio Yanga. Hii ndio nini? Hii ndio Yanga. Sasa tumebakiza timu hizi Mbili Kolo hatumjui sisi.
Mechi mbili. Mechi mbili za wapi tena? Mbona ratiba inasema mechi tatu?
Ana tatu wapi? Sisi Kolo hatumjui. Tushamaliza naye tarehe 8. Alituogopa. Nyuma mwiko. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nasema nafurahi sana. Hiki kikosi cha Yanga kinatufurahisha. Sasa hivi Yanga ni raha. Ndugu mwandishi wa habari, unajua watu tuna mikopo.
Sasa hebu njoo uniambie. Kwa hiyo unataka kuniambia na wewe upo msimamo wako ni ule ule kwamba tarehe 15 hauijui hiyo mechi.
Mimi nishacheza mechi tarehe 8. Nishamaliza nao makoro, nataka pointi 3. Yaani tunasema nyuma mwiko, hatuchezi mechi. Hivyo Yanga unawajua vizuri dada? Yanga unawajua vizuri?
Waambie hatuchezi, usiongee sana.
Yaani hatuchezi.
Hatuchezi. Usiongee mengi, hatuchezi.
Tuchezi.
Na siku hizi mnaongezea ng'oo.
Yaani hatuchezi mechi. Hii ndio Yanga.
Mbona wao wanaonyesha kwamba tayari wamejiandaa na wanaitana kwamba tarehe 15 wana dabi.
Hao wanajiandaa, lakini kikweli Simba wanasema wasilete kikosi, lakini kwenye macho wanaongea, wanaogopa. Hivi ndugu mwandishi wa habari, Mzize namuona?
Mioyo kumbe inaongea mengine.
Wewe hivyo unamuona Chama? Wewe ukuta unauona? Hiki yani wanaogopa. Na tukiwapiga mara ya 5 wanakufa, lakini hatuleti kikosi. Hii ndio Yanga tunaoitaka ndugu mwandishi wa habari. Na Simba anaenda kucheza kule nchini Morocco.
Yupo fainali.
Simba nafikiri atatoka.
Anasema kombe linakuja hapa.
Simba atabeba medali. Wallahi wa billahi.
Kombe apate.
Huyu ni Mwarabu. Hao wanajua mipira, wanafiti na wanakuja kulala. Kule anaenda kupigwa mbili, wanakuja kulala hapa. Simba hawezi kuchukua kombe. Hawezi.
Akichukua unaahidi nini?
Nasema hivi, Simba akichukua wanikate pua.
Simba akichukua kombe?
Wanikate pua yangu hii, waiondoe kabisa. Na hii serikali isingilie. Nashukuru sana.